Naibu Waziri Ofisi ya Waziri Mkuu anayeshughulikia Kazi, Ajira na Vijana, Antony Mavunde amewataka vijana kutimiza wajibu wao kwa kuanzisha vikundi au kampuni zitakazowawezesha kupata mikopo serikalini. Naibu Waziri Mavunde amebainisha hayo mjini Moshi wakati alipowatembelea vijana wanaochukua mafunzo mbalimbali katika programu ya ukuzaji ujuzi kwa vijana wanaofadhiliwa na serikali. Sauda Shimbo kutoka Moshi anataarifa.
Katika chuo cha falsafa ya elimu cha Don Bosco kilichopo manispaa ya Moshi mkoani Kilimanjaro wanapatiwa mafunzo mbalimbali kwa ufadhili wa serikali, lengo likiwa ni kuwapa uwanda mpana wa ajira. Akizungumza na vijana hao, naibu waziri wa kazi, ajira na vijana Antony Mavunde amesema ili vijana wawezeshwe ni vyema wakaanzisha vikundi au kampuni zitakazowasaidia kujiinua kiuchumi kwa kupata mikopo kutoka taasisi za fedha.
Sisi kama serikali tutafurahi tukiona ujuzi huu uliopata unakwenda kuwasaidia kubadilisha maisha yenu, sio kuingiza katika matatizo. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba mtakuwa mmepata jambo kubwa hapa ambalo itakuwa ni msingi wa maisha yako kama kijana, na itakuwa pia ni sehemu ya kwanza ya kujitengenezea mazingira ya kuweza kuajiriwa. Lakini sio kuajiriwa tu, pia mna uwezo mkajikusanya mkatengeneza kampuni yenu au kikundi mkaweza pia kuajiri na vijana wengine.
Padre Delphinus Felician ni mkurugenzi wa chuo cha falsafa elimu cha Don Bosco Moshi.
Serikali ilivyoleta mpango tukagundua kwamba kuna vijana wengi. Kwa vijana ambao walipata taarifa hiyo, tangazo hilo, wakaanza kujitokeza. Waliokuja ni vijana ambao walikuwa wametoka mtaani, kwamba walikuwa wameshajishughulisha na mambo fulani katika mazingira kadi ya uwezo waliokuwa wameshaupata. Kwa maana wengi wanasema kwamba nilikuwa mtaani, maana yake alikuwa yuko mtaani anafanya shughuli binafsi ambazo labda kimsingi haziwezi kumuendeleza zaidi kwa sababu anakosa msingi wa elimu.
Wanafunzi wanaopatiwa mafunzo hayo wameipongeza serikali kwa hatua hiyo, kwani imewasaidia kuongeza ujuzi.
Tumia vijana tulioko hapa wengi, tungepata hata mtu wa kutusupport kidogo, tufungulie hata ofisi, kutupata hela kama mtaji kufungulia ofisi, baada ya mwezi waje kututembelea, tungeshukuru sana Mheshimiwa Waziri.
Nimepata mabadiliko makubwa kwa sababu maisha niliyokuwa nimefikia hatua ile ilikuwa sio nzuri kabisa kwa jamii, kwa mtu kijana ambaye anastahili kuwa kwenye jamii, na mpaka sasa hivi naamini ninaweza, na mpaka sasa hivi nilipofikia nimefikia kiwango kikubwa ambacho na uwezo wa kuendelea zaidi kielimu.
Mimi nategemea kuja kuwa haka mkubwa yani. Yes, yani ndo mategemeo yangu. Naomba Mungu anisimamie kwa hili. Natamani kuja kuwa haka mkubwa na mtumiaji wa kompyuta mkubwa sana Tanzania.
Mpango wa ukuzaji ujuzi kwa vijana unawanufaisha vijana zaidi ya 3,900 kwa kufadhiliwa na serikali kwa 100%. Sauda Shimbo, TBC, Moshi, Kilimanjaro.
Naam, shukrani sana Sauda Shimbo kutoka